Shosti, tusemezane.
Mambo mpendwa, ushawahi kuwaza kwamba wewe ni ushuhuda wa Mwenyezi Mungu? Ushawahi kukaa chini na kufikiria mambo yote uliyopitia kwenye maisha yako na kuamini kwamba umebeba shuhuda kubwa sana kuhusu Mwenyezi Mungu? Ushaijua kwamba mafanikio yako ni shuhuda kubwa sana na kutosheleza kwa watu na kusimama na kutukuza utukufu wa Mungu? Umeshawahi kukaa na kufikiria hata siku moja? Basi mimi kuna siku nimekaa na kuwaza hivi kwamba mimi naamini katika kila kitu changu kwenye maisha yangu ni kwamba ni shuhuda ya Mwenyezi Mungu sana, amenibeba. Mimi nimebeba shuhuda ya Mwenyezi Mungu. Mimi nimebeba shuhuda ya kubwa sana kuhusu mambo makuu Mungu alionitendea. Mambo makuu ya Mungu alionitendea sio kwamba ameniepusha na ajali, nilikuwa sijui natakiwa nife, oh sijui no. Mambo makuu Mungu aliyotutendea ni mambo ambayo yapogi kila siku kwenye maisha yetu, lakini muda mwingi hatuoni kama ni ushuhuda. Kuna huu msemo unasema kama bado umeamka asubuhi inamaanisha Mungu anataka uendelee kuwepo ili shuhuda zake zitimie. Mungu anataka uendelee kuwepo ili kuna watu waponywe kupitia wewe. Mungu anataka uendelee kuwepo, kuna watu wafarijike kupitia wewe, kuna watu wamrudie Mungu kupitia wewe, kuna watu watukuze utukufu wa Mungu kupitia wewe. Wewe ni shuhuda. Wewe ni shuhuda ya Mwenyezi Mungu. Wewe ulipo hapo, vitu unavyofanya, vitu ulivyofanikiwa, vitu ulivyofeli, vitu vinavyokutatiza, familia ulioijenga, ndoa ulionayo, wajukuu, watoto, biashara, miradi, everything you have, wewe ni shuhuda ya Mwenyezi Mungu. Na wewe unatakiwa utukuze ushuhuda huo. Ushuhuda huo tunautukuza madhabahuni, ushuhuda huo tunautukuza kwa kusaidia watu, ushuhuda huo tunautukuza kwa kuendelea kumuomba Mungu atuimarishe. Kwa hakikisha ndugu yangu, endelea kubeba ushuhuda mzuri kwa Mwenyezi Mungu. Kuna kibinadamu, kuna kurudi nyuma, kuna kukata tamaa, unaona kama Mungu amekusahau na kadhalika. Yote hayo yanatokea. Siwezi kusimama hapa na kusema haitakiwi, unajua ngono sio imefanya. We are humans, tunakosea, ndio maana kuna toba. We are humans, tunaanguka, ndio maana Mungu anatunyanyua. We are humans, sisi ni binadamu, tunapotea, ndio maana Mungu anasema tumtafute. Kwa hiyo usirudi nyuma kwenye kila chochote kile na kusema kwamba mimi siwezi kufanya hivi kwa sababu kuna moja mbili tatu. Hapana, wewe ni shuhuda. Hakikisha kwamba kwenye maisha yako ukiwa unamuomba Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu, mimi ni shuhuda, na unionyeshe Mungu ushuhuda gani ninaotakiwa kuusema, na unionyeshe Mungu niweze kuhesabu shuhuda zote ulizonifanyia. Zinaweza zikawa ni shuhuda mbaya, zinaweza nikawa ni shuhuda nzuri, zinaweza nikawa ni shuhuda za kukatisha tamaa, lakini wewe binadamu ni shuhuda wa Mwenyezi Mungu. Utukufu wa Mwenyezi Mungu uko juu yako kwenye kila siku, katika kila maisha yako, katika kila hatua yako. Shuhuda ya Mwenyezi Mungu umeibeba, umeibeba sana. Mno.